Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ahmaduka rabbi wa asta'inuk wa usalli wa usallimu ala khairi khalqika sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu Waislam, leo katika Majlis al-Fiqhi tazungumzia masala ya swala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambie katika Suratu Nisa aya ya 103, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, hakika swala kwa waumini ni faradhi mawqutan, iliyowekewa wakati. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tueleza kwamba swala ya asubuhi na wakati wake, dhuhuri, asri, maghrib, isha, zote hizo zina wakati wake, ziswaliwe kwa wakati wake. Masala tutakayozungumza, masala ya kwanza ni kuhusu kupitikiwa na usingizi au kusahau. Kupitikiwa na usingizi kwa umelala na nia yako ni uamke ili upate swala ya alasri, lakini usingizi kwa kushinda, ukienuka ni wakati wa magharibi, alasri imeshakupita. Sasa utafanya nini? Na Mwenyezi Mungu atuambia inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Au kusahau, umesahau, shughuli zimekuwa nyingi, ukasahau mpaka kipindi cha swala kikakupita, kikaingia kipindi chengine. Ile swala iliyokupita utafanyaje? Na Mwenyezi Mungu atuambia inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Masala ya pili tazungumzia kuhusu yule aloacha swala kwa muda mrefu. Kila unapoambiwa twende tukaswali, wewe waambia kwamba nitaswali, basi sikapita wiki, kapita miezi, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakuongoza ukarudi ukawa swali kama kawaida. Sasa ule mwezi ambao hukuswali, zile swala za mwezi mzima ama za wiki nzima ambazo kuswali itakuwaje? Tazungumzia kuhusu hilo pia. Na kisha masala ya tatu tazungumzia kuhusu yule mwenye kufa alona deni la swala. Mfano babako amekufa na alikuwa haswali, fiqhi ama wanavyuoni wa fiqhi watuambia nini? Masala ya nne tazungumzia kukusanya swala biadna sabab, kukusanya swala ya dhuhuri na ya alasiri kwa ziswali pamoja, biadna sabab, kwa sababu duni. Nini maana kwa sababu duni? Nitatolea mfano. Mfano, kazini uko na mitingi, na mitingi pengine yaanza saa 9 na itaendelea mitingi kama ile pengine mpaka wakati wa maghrib. Sasa alasri katikati yake hapo utakuwa katika mitingi. Je, waweza kuswali dhuhuri ukakusanya na alasiri? Au biadna sabab, kwa sababu duni, daktari saa 9 waingia kwenye operation, na akiangalia operation ile itatukua mpaka kipindi cha magharibi, alasiri itakuwa yuko ndani ya operation. Je, anaweza kukusanya swala ya dhuhuri na alasiri pamoja? Hayo ndo masala tutakayozungumzia leo, tukianza na kupitikiwa na usingizi. Mtu amepitikiwa na usingizi ama kusahau, wanavyuoni watuambia nini kuhusu masala kama hayo? Fuqaha wote wasema kwamba kupitwa na usingizi ni kitu cha kawaida, yani ni tabii, natural kwa mwanadamu. Kwa hivyo hicho ni kitu cha kawaida kupitikiwa na usingizi, ama kusahau pia ni kitu cha kawaida, tabii kwa mwanadamu. Na mtu yoyote usahau, awe kiongozi awe nani, hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisahau. Hadithi iliyopokewa katika Sahihain, Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim, Mtume sallallahu alaihi wasallam siku hiyo swali swala ya dhuhuri. Swala ya dhuhuri ni raka 4, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam baada kuswali raka 2 akapiga salamu. Alipopiga salamu Mmoja katika maswahaba akiitwa Dhulyadain amwambia, ya Rasulallah, aqasurati salat au nasiita, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, swala imefupishwa, imepunguzwa swala, am nasiita, au nasiita, ama umesahau? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, lam taksuru salat wa lam ansa kullu dhalika lam yakun. Mtume akamjibu Dhulyadain akamwambia, swala haikupunguza na wala sikusahau. Kullu dhalika lam yakun, hayo yote hayakuwa. Dhulyadain akamwambia, ya Rasulallah, bal ba'du dhalika kana, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, kati ya hilo moja limetokea. Mtume akawageuka maswahaba akawaambia, ahaqqa ma yaqulu Dhulyadain, je, ni kweli anayoyasema huyu Dhulyadain? Masahaba akamwambia, naam ya Rasulallah, ni kweli anayoyasema, umeswali raka mbili. Mtume sallallahu alaihi wasallam akainuka akaongeza raka mbili tena akaswali, kisha akasujudu sijidatu sahwi, kisha akawaambia maswahaba, innama ana basharun mithlukum ansa kama tansun, mimi ni mwanadamu kama mfano wenu, ansa husahau, kama tansuna, kama nyinyi munavyosahau. Kwa hivyo kupitikiwa na usingizi au kusahau katika swala, jumhurul fuqaha, wanavyuoni wote wamekubaliana kwamba hii ni tabia. Kwa hivyo swala kama ile utailipa. Ndiyo hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema, man nama an salatin au nasiyaha falyusalliha idha staiqadha au dhakaraha, mwenye kupitikiwa na usingizi akalala au akasahau, falyusalliha idha staiqadha, unapoamka utaswali, utailipa ile swala, au dhakaraha, ama kama umesahau unapokumbuka utaiswali ile swala ambayo kwamba ilokupita. Tukiingia katika masala ya pili ya yule mwenye kuacha swala kwa muda mrefu. Na kuacha swala kwa muda mrefu ni kwa njia ya uvivu ama maksudi, akiambiwa twende tukaswali, nitaswali. Hukumu yake nini? Ibn Hazmi Dhahiri atwambia, rai ya kwanza hiyo ya Ibn Hazmi Dhahiri asema ye hatambui hilo, yani mwenye kuacha swala kwa uvivu ama maksudi, ye halitambui hilo. Yeye anaotambua kwamba ni mwenye kusahau ama mwenye kupitikiwa na usingizi. Na Ibn Hazmi Dhahiri asema, na hata akiwa ataziswali, akiwa yataka kuzilipa hizo swala, basi hapati thawabu za swala za faradhi, itakuwa atapata thawabu za swalatu nawafil, swala ya sunna, thawabu zake. Rai ya pili ni ya Imamu Ahmad, na Imamu Ahmad iko na riwaya mbili, riwaya pamoja na jamhur na riwaya mashuhura. Na asema Imamu Ahmad waweza wakatumia rai hizo zote mbili zake, wakatumia moja wapo katika hizo mbili waweza wakatumia. Asema Imamu Ahmad, mwenye kuacha swala kwa ajili ya uvivu ama makusudi, basi huyo ameshamkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na dalili yake ni ile hadithi iliyo kwenye Sahihi Muslim inayosema, man taraka salatan faqad kafara, mwenye kuacha swala amekufuru. Na asema zile swala zote alizoziacha zile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuhisabu kesho yaumul Qiyama, atakwenda kujibu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa zile swala zote alizoziacha. Rai ya tatu ni ya Jamhurul Fuqaha. Jamhurul Fuqaha ambayo ni Hanafia na Malikia na Shafiia na riwaya ya Ahmad. Wao wasema mtu anapoacha swala kwa muda mrefu, swala zile atazilipa.
Na kulipa wametofautiana, wamekhtalifiana namna gani watazilipa, ule mpangilio wa kuzilipa zile swala. Imam Malik asema lazima uziswali kwa mpangilio, yani asubuhi, dhuhuri, asri, maghribi, isha, kwa mpangilio, ikiwa wazilipa zile swala. Lakini Imam Shafi asema haina haja mpangilio, vile utakavyo. Ikiwa utaanza na ishai, uanze na dhuhuri, uanze na alasri, bila mpangilio katika hukumu ya kulipa zile swala ambazo kwamba ulizoziwacha kwa muda mrefu. Tukiingia masala ya mtu alokufa na ana deni la swala, babako pengine amefariki na akawa haswali, ama ndugu yako amefariki na akawa haswali. Hanafia na Malikia katika mashuhur hao watuambia kwamba yule ambaye kwamba alofiliwa na mtu wake ambaye kwamba ana deni la swala, asema kuna kafara, na kafara yenyewe ikiwa swala ni moja, basi atamlisha maskini mmoja. Ikiwa swala ni tano alizoacha, basi utalisha maskini watano. Ikiwa ni swala 100 alizoacha, basi utalisha maskini 100. Kwa hivyo kwa swala utalisha maskini mmoja. Hiyo ndo kafara walosema baadhi ya Hanafia na Malikia katika mashuhur. Rai ya pili ni ya Muhammad ibn Abdul Hakam. Huyu ni katika moja wanazuoni wa Imam Malik. Yeye asema waweza ukamdhamini mtu, yani ukamkodisha mtu ili amswalie. Rai hiyo kutoka kwa wanazuoni, waweza ukamkodisha mtu ili amswalie, ama wewe mtoto waweza ukamswalia babako. Ikiwa babako amekufa na yadaiwa swala, basi wewe mtoto waweza ukamswalia, ama ndugu yako amekufa, basi waweza ukamswalia zile swala ambazo kwamba yadaiwa. Ni rai ya fiqhi hii ya Muhammad ibn Hakam. Rai ya tatu ni ya Shafi'i na baadhi ya Hanabila, wanavyuoni wa Hanabila, wao wasema hakuna mtu kulipa, kumlipia na wala kulisha maskini. Yeye atakwenda kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na atajibu kwa nini hakuziswali hizo swala. Lakini Shafi'i na baadhi ya Hanabila wasema la, hakuna kumlipia mtu yote amlipie, na wala hakuna kafara ya hilo. Tukiingia masala ya mwisho ambayo ni masala ya kukusanya swala biadna sabab, kwa sababu duni. Nimeeleza mfano mwanzo, sababu duni zenyewe ni kama zipi. Tukiangalia rai ya baadhi ya wanavyuoni wamekataa, wamesema kila swala ina wakati wake, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, swala ziswaliwe kwa wakati, kuwe hata kuna mitingi, kuwe hata kama una kazi, kuwe na lolote, swala iswaliwe kwa wakati wake. Hii rai ya kwanza. Rai ya pili ni ya moja katika wanavyuoni wa Imamu Malik ambaye aitwa Ashhab, na mwingine katika wanavyuoni wa Shafi'i ambaye aitwa Ibn Mundhir, na pia kuna riwaya ya Ibn Sirin iliyopokewa kwa Ibn Sirin na riwaya iliyopokewa kwa Ibn Shubruma, na hawa ni wakubwa katika tabi'in, wanavyuoni wakubwa katika tabi'in. Hawa wasema kwamba ndiyo yafaa waweza ukajumuisha swala biadna sabab, kwa sababu duni, sababu duni yoyote, sababu iwe duni. Na dalili yao ni ile hadithi iliyoko kwenye Sahihi Muslim, Na hadithi yenyewe ni sahih inayosema an Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma yaqul jamaa Rasulullah baina adh-dhuhri wa baina al-'asr wa jamaa baina al-maghribi wal-isha fi ghairi 'udhrin safarin wala matar. Hadithi yenyewe inasema Ibn Abbas yasema Mtume sallallahu alayhi wasallam alikusanya baina ya dhuhuri na alasiri, na akakusanya magharibi na isha, swala ya maghrib na isha, fi ghairi udhrin, pasi na udhuru wa safari wala matwari wala mvua, yani pasi na udhuru wowote. Mtume siku hiyo alikusanya swala ya dhuhuri na alasiri na magharibi na ishai, akaswali akazijumuisha bighairi udhri. Masahaba wakamuuliza Ibn Abbas, vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam atakusanya bighairi udhri na kusanya swala? Ibn Abbas akawajibu, arada an la yukhrija ummatahu. Abdullah ibn Abbas akawaambia nini? Akawaambia arada an la yukhrija ummatahu. Akawajibu akawaambia sababu yenyewe alofanya hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, yuataka ummati wake usiwe na uzito wowote katika dini. Yani ataka Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwasahilishia ama kuwafanyia wepesi katika dini, sio uzito. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya. Na hiyo ndio dalili yao ya kwamba waweza ukakusanya swala biadna sabab, kwa sababu duni. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwenye Qur'anul Karim, wama ja'ala alaykum fid dini min harajin. Na Mwenyezi Mungu atuambia, na wala hataki Mwenyezi Mungu kujalia katika hiyo dini yenu tulopatiwa, dini ya Kiislamu, min harajin, uzito wowote. Kwa hivyo ndugu Waislamu, haya ni moja katika masala ya swala, na zote hizo rai ni rai za wanavyoni, na kama ninavyokariri, tuheshimu rai ya mwanachuoni yoyote kwa ile jitihadi walioifanya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.